Ben Pol bwana sijawahi kutoka naye kabisa, hata paja langu hajawahi kugusa, wallahi wa billahi.
Sema ukweli Snura. Snura, sema ukweli.
Yaani nikwambieni kitu, kuna vitu labda nyinyi hamvijui.
Jibu
Mimi nikwambieni tu ukweli, hata kama kamera haijazimwa, mimi nikwambieni tu ukweli, kuna vitu nyinyi hamvijui. Unajua kwanza mziki wetu umefika wapi? Ndio hayo maswali nyinyi mnakosa kuniuliza. Mziki wetu sasa hivi umefika sehemu ambayo yani mtu hata akitaka kutoa nyimbo kwanza, kabla hajatoa nyimbo kwanza, anatafuta tukio ndo atoe ngoma. Yaani sijui tumepoteza kujiamini, sijui mashabiki ndo wametuvuruga sisi, mashabiki nyinyi sijui ndo mmetuvuruga, mimi sielewi. Mpaka mnatufanya wenzenu sometimes tunafanya vitu hata sio kweli. Kiukweli tunafanya vitu sio kweli, lakini tunafanya ili vikuamsheni amsheni nyinyi mkae standby kisha tuwaletee ngoma. Umenielewa? Kwa unaweza ukakutana na vitu vingi. Yaani mi siku nitakuja kufunguka sana afu watu hawataamini. Ila ninachoweza kukujibu swali lako kwa kifupi tu, kama unaweza kudadavua na ukanielewa nilivyokuelezea tu hapo, sijawahi kutoka na Ben Pol hata mara moja. Yaani hata mara moja. Ila Ben Pol ni mshikaji wangu sana. Unajua kwenye hii sanaa unakuta wengine mnakuwa mnaelewana sana na walikuwa wana tabia ya kutania. Kuna Ben Pol, kuna Barnaba, ni watu ambao wananitania, usishangae wakakutana na mimi akaniita tu baby, ha mke wangu afadhali nimekuona, yani hivyo mpenzi, yani ni watu ambao tunataniana. Ben Pol, Linex ni watu ambao wananitania sana, Barnaba, watu wengi yani, wasanii wengi tu kadhaa ambao huwa wanapenda sana ile kufanya utani. Kwa hiyo Ben Pol alikuwa ni yule mtu ambaye tunataniana, ah baby baby mambo vipi, yani hivyo. Kwa hata kile kitu kilichokuja kutokea ni kitu tu tulitaka kuamsha. Tulikuwa na show yetu kule, tukataka tuamshe show ile, tukasema hebu tutengeneze hichi kitu kwanza tuamshe kabla si hatujaenda kuamsha kwenye stage. Tukaamsha basi kikaisha hivyo. Hamna chochote. Kuna kitu kimoja. Ukishakuwa star bwana, unatamani uongelewe kwa mazuri. Kiukweli. Unatamani sana uongelewe kwa mazuri. Lakini kikubwa ambacho unatamani, unatamani uwepo. Kwa nini unatamani uwepo? Unaweza ukawa unaachia ngoma, unaachia nini, lakini unatamani uwepo siku zote, muda wote. Midomoni kwa watu, machoni mwa watu, masikioni mwa watu. Wakuongelee, wakuone, wakusikie. Sasa inafika time kwa sababu unataka uwepo na unataka uongelewe. Kwa sababu pia tulipofikia nisiongelee tu mashabiki na sisi, tuongelee hadi media sasa, nirudi hadi kwenu. Tulipofikia sasa hivi media na zenyewe, mimi sielewi hili swala lolivuruga nani? Sielewi. Kama ni mashabiki, sijui ni sisi, sijui ni media. Kwanza media niliwasahau. Sielewi hapa watu watatu hawa alovuruga ni nani? Sisi, media, mashabiki. Kwa sababu kinachotokea sasa hivi, mimi hapa sasa hivi naweza nikaenda kununua mavyakula manini manini nikapeleka zangu kwa watoto yatima. Mnaweza mkaniona mkanipotezea tu. Kama mnioni vile. Au naweza nikaenda hospitali kutoa msaada, lakini ikawa kimya tu, wala hata msishughulike nao. Bwana msikie nimefumaniwa. Silali, hii simu inaisha chaji. Genge hey, let's go finish. Hey, interview nyingine hiyo. Hey, interview hivi. Media zinavyonitafuta, zinavyonikimbilia nyumbani kwangu, watataka kuja uliko tutakufuata huko. Kwa nini iwe mabaya? Kwa nini isiwe mazuri mtukimbilie? Nimeachia kazi yangu mpya basi, ni mbona si nikimbilie sasa? Ha, tunasikia umeachia ngoma bwana tu. Hivyo. Afu muone kama msanii anaweza kufanya kitu cha ajabu.